Msanii wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania, lakini pia The Next Level Music, anaitwa Rayvanny ambaye sasa hivi anatamba na wimbo wake wa Sensema ambaye amemshirikisha Harmonize. Jana alikuwa nchini Canada huko Toronto ambapo alikuwa anatarajia kufanya show yake ambapo ilishindikana kufanya hiyo show kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. So Rayvanny kupitia Insta story yake ameomba radhi mashabiki zake kwa kutoweza kufanya hiyo show. So kupitia Insta story yake Rayvanny ametoa malalamiko yake akidai kuwa wamiliki wa ukumbi wamezuia mashabiki wasiingie ukumbini ambapo show yake ilipaswa kufanyika. Rayvanny amedai kuwa hata waliopo ndani wakitoka nje hawaruhusiwi kurudi tena ndani. Yaani kuna watu ambao walikuwepo nje wanaingia ndani, hawaruhusiwi tena kutoka, yani kurudi tena ndani, sijui unanielewa. Mpaka sasa haijafahamika sababu ya wamiliki wa ukumbi huo kufanya hivyo. Rayvanny ipo nchini Canada kwa ajili ya show ambayo alikuwa anaifanya usiku wa jana, lakini ikashindikana kufanya hiyo show. So kupitia mtandao wake wa Instory, kupitia mtandao wake wa share vitu vingi sana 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 sana, ikiwemo ameandika kwamba ifike muda wewe wawe serious na sanaa ya East Africa, wanachukulia poa and I hate this. So akapost kupitia Insta story yake Rayvanny akimind kuhusiana na hiyo issue bana, si ndio? Lakini pia akaandika message ndefu kweli, afu akaweka pale kwenye Insta story yake akazungumzia akasema hivi: nilijiandaa na nilijipanga kwa show, lakini yametokea mengi sana yaliyokwamishwa show hii kufanyika. Pamoja na hayo nimefatwa late sana na nimefika kwenye venue tayari kukawa hakuna maelewano kabisa. Nawapenda sana, lakini kilichotokea leo ilikuwa nje uwezo wangu. Nimesafiri masaa mengi kuja kuwapa burudani, lakini haikuwa bahati yangu leo kujumuika na nyie. Najua nimechukizwa sana, ila mimi ni kijana wenu and I'm so sorry for what happening. Tutakaa na waandaaji na tutatangaza tarehe nyingine, na wote waliolipia tiketi zao wataingia free kabisa. My people in Canada. So Rayvanny alikuwa anazungumzia kuhusiana na mashabiki zake ambao wako nchini Canada kuhusiana na show hiyo kuweza kuahirishwa huko Toronto nchini Canada. So Rayvanny amezungumzia kuhusiana na hiyo na amesema amemind sana, yani amechukia sana show hiyo kuweza kuahirishwa. So that's the story kutokea kwake Rayvanny ambaye sasa hivi anatamba na wimbo wake wa Sensema ambaye amemshirikisha Harmonize. So amesema kwamba atataja tarehe nyingine tena ambayo show hiyo itafanyika na itakuwa ni free kabisa, kwa sababu kuna mashabiki ambao wamenunua ticket. Kwa hiyo show ambayo itafuata itakuwa ni bure. So Rayvanny all the way from The Next Level Music, mmiliki wa The Next Level Music, ndio? That's true man. So that's the story kutoka kwake bwana, au vipi? Usisahau kusubscribe hapo, bonyeza kwenye maandishi meusi neno subscribe and then bonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa BM36. See you next time baby baby.